5 Januari ya mwaka 2026 na ni Jumatatu ya kwanza tangu tumeuanza mwaka 2026. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sisi ambao wametuwezesha kuona mwaka huu. Mwaka 2025 umeondoka na wengi tuliowapenda, tumepoteza wengi tuliowapenda. Miongoni mwa watu walioondoka mwaka 2025 na walikuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia hii tunaoifanya alikuwa ni MC Pilipili, Kitundu na wengine wengi walioweza kupotea mwaka 2025. Tuweze tu kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapunguzia adhabu ya kaburi na aweze kuwaweka sehemu iliyo salama. Bana, hii ni time ya Behind the Glow na Rahma Bilali as usual, ndo ninahusika kukuletea taarifa zote za kiburudani zilizoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo bana, kwenye 1 and 2 tuna story ya kaka yetu Rayvanny ambapo nitakuja kuifafanua mwishoni kidogo. Bana, huu mwaka wengi wameuanza vibaya. Shilole ni mmoja wa watu ambao amefungua mwaka na matatizo. Alipata ajali wakati akitokea Kigoma kwenye Pilau Day, tukio hili ambalo liliandaliwa na mbunge wa jimbo la Kigoma, na Shilole alihusika kwenye masuala mazima ya chakula, lakini wakati anarudi likatokea la kutokea, aliweza kupata ajali baada ya kugonga ng'ombe. Kwa taarifa za awali inasemekana ni ng'ombe, na usafiri wake aliokuwa anautumia uliweza kuharibika vibaya mno. Fahamu Rayvanny ameondoka Kigoma hizi siku mbili tatu, alikuwa naye alishiriki na yeye kwenye Pilau Day. Leo bana, kupitia Insta story ya Rayvanny ameshare clip ambayo ikimuonyesha yuko barabarani na ng'ombe ikatokea mbele ya gari lake. Sasa hapo ndio tujiulize wananzengo, hizi ng'ombe zinawatokea tu wale wasanii na watu waliokuja kushiriki Pilau Day Kigoma, au kuna kanamna kanaendelea? Hii kitu bana imewashangaza na inazidi kuwashangaza mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wa hawa wasanii wanajiuliza what is this, nini kinaendelea? Shilole alipata ajali na ng'ombe na Rayvanny tena, na baadhi ya comments zikawa zinasema mwaka huu wa 2026 ni mwaka wa wasanii na ng'ombe. Unafikiri ni kweli au si kweli? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitaruka nayo kiaina. Hii ni Behind the Glow na Rahma Bilali, ndo kila siku nitakuwa hapa kukuletea taarifa zote za kiburudani zilizoweza kutokea ndani ya mipaka ya 255 na zile zote zilizoweza kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Stay tuned, usiondoke na usichoke kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram kwa jina la Anwaary TV, YouTube Anwaary TV na Facebook kwa jina la Anwaary TV. Ciao.